Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine ambao sisi tunaungana kwa pamoja kuweza kufahamishiana yale ambayo yameweza kujiri sasa kimichezo, kitaifa na kimataifa, yakiwa ni taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani wako wadau wetu mbalimbali ambao wameendelea kutufuatilia, na niseme nashukuru sana kwa ambao tayari ameshakwisha kusubscribe, lakini wewe ambaye ni bado, nikwambie bado hujachelewa, una nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe, kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video yaliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo utaendelea kupokea ripoti mbalimbali za kimichezo. Inafahamika ama imefahamika kuwa kiwango cha mishahara ya wachezaji wa Simba, viongozi wa benchi la ufundi la Simba ni shilingi milioni 350, ambako kwa mwaka inakadiriwa kufikia shilingi bilioni 4, ambako hilo limebainika siku chache baada ya mwekezaji wa klabu hiyo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kusema kuwa kwa mwaka Simba inalipa wachezaji mishahara kufikia bilioni 4 za Kitanzania. Moja kati ya stori pia ambazo zilichukua sana nafasi na kuzungumzwa sana ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambavyo uwezekano uliwezekana kuwa, ikiwa ni pamoja na taarifa mbalimbali ambako zikaanza sasa kusambaa, lakini pia kuchukua nafasi kuhusiana na uhalali, lakini pia namna gani pesa hizi zimekuwa zikilipwa, ni kina nani wamekuwa wakilipwa kwa mfumo gani, lakini pia utaratibu gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na mengine mbalimbali. Sasa ripoti ninayo kamili ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kupitia hapa Dream Online TV ni kwamba mishahara hiyo ni kwa wachezaji 28 na viongozi wa benchi lote la ufundi. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kiasi hicho cha fedha kimewazidi watani wao Young Africans wenye mishahara ya milioni 120 pekee ikijumuisha wachezaji 28, wenzao akiwa ni milioni 350, gepu lao ni la 120. Utaona ni kwa kiasi gani hata nusu ya mshahara bado hawajaweza kufikia. Nazungumzia upande wa pili, watani hawa wa jadi ambao wamekuwa mahasimu ama watani wa jadi kwa miaka nenda rudi hapa nchini kwetu Tanzania, na ndo wanaoleta ladha hili soka tunalolishuhudia lenye ushindani wa hapa na pale, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba huenda kukawa na mwendelezo wa ushindani huu ambao umeendelea kuonekana kutokana na namna ambavyo uwezekano kwa upande mmoja umekuwa ni mkubwa, kwa maana kwamba Simba Sports Club wameweza kwa kiasi kikubwa kuweza kuonyesha kwamba soka katika uwekezaji linawezekana, na hili limedhihirishwa na Mohamed Dewji mwenyewe ambaye siku chache zilizopita aliweza pia kuandika ujumbe ambao ulizua tafarani kwenye mitandao ya kijamii, lakini hapo muda mchache uliokuja akaanza kukanusha na kukanusha taarifa hiyo kutokana na kile ambacho alikiandika, lakini pia akitumia ukurasa huo huo wa mitandao ya kijamii kuweza kukanusha taarifa hiyo. Maswali mengi yaliibuka mara baada ya Mo Dewji kutangaza kiwango cha mishahara inayolipa kufikia shilingi bilioni 4. Mashabiki wa Simba wana haki ya kuhoji kwa hilo. Ukweli ni kwamba mishahara ya kila mwezi ina gharimu milioni 350 ambako ndiyo inayotolewa ni kwa mwezi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji milioni 350. Na mimi nataka kufahamu kuhusiana na namna ya mgawanyo wa mshahara, lakini pia namna ambavyo Mohamed Dewji amekuwa akizitoa fedha hizi na mengine mbalimbali. Kwa kiasi kikubwa na mimi unakuwa unafahamu, na hii ni moja kati ya vile ambavyo huenda ukawa unazijuliza. Bilionea huyo wa Simba Mohamed Dewji ni kwamba alikuwa amenuna baada ya chama lake kuchapwa kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi Mtibwa Sukari, ambao alitangaza kuacha ama kuachia ngazi yake nafasi ya mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi klabu hiyo. Hata hivyo pia baadaye alirejea kwenye nafasi yake hiyo, huku akieleza kilichotokea ni bahati mbaya kutokana na kuumizwa na matokeo hayo, huku akisema wanatumia fedha nyingi lakini timu hiyo haishindi. Juzi akicheza kwa mara ya kwanza pia na ama akicheza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, anazungumzia Simba Sports Club baada ya kupoteza katika fainali ya Kombe la Mapinduzi, Simba ikiwa chini ya kocha wake Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye pia akarekebisha makosa na kurejesha furaha kwa mashabiki wa klabu hiyo pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ambako kuichapa Mbao Football Club.
Kwa bao 2-1. Kwa muda mrefu Simba imekuwa ikihangaika kupata matokeo inapokutana na Mbao Football Club, lakini juzi ikabeba alama tatu muhimu na kuzidi kukwea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo huo ama mpambano huo pia ulikuwa wa ushindani kwa pande zote, hasa kipindi cha pili ambacho Mbao waliongeza ubora, lakini umakini wa beki wa wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Pascal Sergi wao ulikuwa makini katika kudhibiti mashuti ya wapinzani wao. Hassan Dilunga ndiye aliyeitangulia kwa kuliandikia bao Simba dakika 41 ya shuti la mbali, kisha dakika 46 Jonas Gerard Mkude akifunga hesabu kwa kupachika bao la pili kwa Simba akiunganisha vyema kona Ibrahimu wa Jimmy Gomba, ambayo pia Mbao wenyewe walicharuka kipindi cha pili na kujaribu kulazimisha mashambulizi na kufanikiwa kupata bao lililoweka wavuni na Waziri Junior, ambaye katika dakika ya 52 53 akitumia vizuri pasi ya Herbert Lukindo na kuamsha kasi ya mchezo. Kila timu ilifanya mabadiliko kadhaa ambako Simba iliwatoa kina Ibrahim Jimmy Gomba, Hassan Dilunga HD na nafasi zao kuchukuliwa na Rashid Juma pamoja na Gerson Fraga, huku Mbao akiwapumzisha kina Abdul Nasser lakini Emmanuel Charles pamoja na nafasi zao pia kujazwa na Herbert Lukindo pamoja na Frank Pasco. Pia katika heka heka ya kuwania pointi tatu, kadi zilitembezwa kadhaa kwa wachezaji ikiwa ni Mkude, Fraga, Kapombe na hapo ni kwa upande wa Simba na Charles, lakini pia Bablas Chitembe pamoja na Chilo wenyewe pia waliweza kutembezewa kadi kwenye mchezo huo kwa upande ambao wakichezea kadi za njano kutokana na rafu walizocheza wenzao uwanjani. Licha ya kandanda safi lililotandazwa, lakini hali ya uwanja ilichangia pia kwa kiasi fulani kuharibu ladha ya mchezo kutokana na walivyokuwa wakieleza kutokana na kuteleza, lakini ilisababishwa pia na mvua ilionyesha kabla ya mchezo, ilikuwa ni lisali moja kabla ya mchezo. Kwa matokeo hayo, Simba wanaendelea kujikita kileleni kwa pointi 38. Pia wana mchezo kesho ambako Mbao wenyewe wakibaki na alama zao 18 katika nafasi yao ya 14 baada ya mechi 18. Nahodha wa Mbao Football Club Herbert Lukindo amesema mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini wanashukuru kwa kumaliza salama na kwamba wanaenda kujipanga zaidi kwenye mechi inayofuata kuhakikisha wanapata ushindi. Tumepambana sana lakini hatukuweza kupata ushindi kama ilivyokuwa amelenga ama tulilenga. Kikubwa ni ilikuwa ni tunashukuru kwa kumaliza pia salama, lakini tulilenga kuweza kupata matokeo. Sasa tunaenda kujipanga na mchezo mwingine ujao ni kuhakikisha makosa tuliyoyafanya pia yanaweza kufutwa. Huyo ni Lukindo ambaye yeye ali assist ama alitoa msaada kwenye bao lilofungwa na Waziri Junior na mengine mbalimbali.
Gilbert, umeonyesha kiwango kikubwa sana leo hii, hasa mara baada ya kuingia katika dakika za mwanzo. Mwalimu alifanya substitution yako. Unazungumziaje dakika 90 mapungufu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu mchezo umeisha salama. Tunawapongeza Simba wamepata ushindi. Sisi tunajipanga kwa mchezo unaofuata tunaweza kushinda.
Unazungumzia madhaifu ya Simba ni yapi hasa ambayo uliona?
Nadhani mwalimu ndo ameona sana. Mimi kwa sababu anacheza, kwa mwalimu ndo ameona zaidi.
Kwa timu yako unafikiri nini kilichokosea mpaka magoli 2-1 yameingia?
Mchezo ni mpira wa makosa. Kwa hiyo sisi tumekosea ndio maana wetu wametuadhibu. Kwa mwalimu atarekebisha makosa yetu.
Kila la heri Herbert.
Sasa kwa kiasi kikubwa ndio hivyo kwamba Mohamed Dewji baada ya kuweza kuwa kwenye wakati ambao useme ilikuwa sio mzuri sana baada ya kupoteza Kombe la Mapinduzi, yeye aliona haikuwa sawa na kuweza kuandika yale aliyoandika, lakini baadaye pia aliweza kurejea. Na sasa ni taarifa nyingine rasmi ni kwamba Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameweza kuchaguliwa kuweza kuwa miongoni mwa washauri senior ambaye atasaidia zaidi kwenye kuweza kuadvise ama kuweza kuwapa ushauri au kuishauri bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lengo likiwa ni katika kuhakikisha kwamba pia masuala yanafanyika kiweledi na kuendana na namna ambavyo huenda ikawa ndo sahihi kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mchakato mzima wa taarifa hizo ambazo zitakuwa zinachukua nafasi, maamuzi makubwa ambayo yatakuwa na umuhimu mkubwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baadhi ya watu pia wameweza kulibariki hilo, ikiwa ni kuweza kuonyesha kwa kiasi gani kwamba wameona lafaa zaidi katika kuhakikisha kwamba ni kwa manufaa makubwa ya klabu ya Simba, na wengi wamepongeza na kushukuru kwa kile ambacho kimewezekana kufanyika, kwa maana kwamba mkakati mzima wa kuweza kumpata, lakini pia mpaka kufanikisha swala hilo. Sasa kwa hiyo kumekuwa na mwendelezo huo sasa wa ishu hiyo ambayo ilikuwa ikichukua nafasi kuhusiana na Mohamed Dewji, lakini mara kadhaa pia imeweza kuwa moja ya kitu ambacho alikizungumza kikubwa ilikuwa ni mishahara ya wachezaji, na kama nilivyokutajia ni kwamba ziko milioni 350 kwa mwezi ambazo zinatumika kwa upande wa Simba, ambao hizi zinatumika kwa mkakati niliokueleza kwamba ni wachezaji pamoja na benchi lao la ufundi kujumuisha wachezaji wote 28, lakini pia kujumuisha wote wanaojumuika kwenye benchi zima la ufundi la Simba na ambao wanahakikisha matokeo yanapatikana. Kwa hiyo huwezi kutoa milioni 350 kwa mwezi alafu ukawa hupati matokeo ambayo unayatarajia, ikiwa ni pamoja na kuweza kulitoa kombe la Mapinduzi kama wangefanikiwa, manake ingewezekana ikawa ni faraja kwa Mohamed Dewji, lakini pia kwa uongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mwaka ukizidisha hivyo unaona inakuja kwenye hiyo bilioni 4 ambayo ni pesa nyingi kweli kweli, kwa maana kwamba ukijumuisha hapa unaona ni kwa kiasi gani. Kwa wenzao Young Africans ni 120 kwa mwezi, kwa maana kwamba ukizidisha 120 kwa mwezi kwa miezi 10 ni kama bilioni 1 point kadhaa hapo, lakini pia ukiongeza hapo hazifiki hata bilioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani gap limeendelea kuwa kubwa. Nadhani watakuwa kujitathmini sasa Young Africans kuona ni sehemu gani labda wanakwama na watani wao wa jadi ambao wameendelea kuwapiga gap kubwa, hasa kwenye masuala ya uwekezaji kwenye uwanja wa nyasi bandia, nyasi asilia, wenye viwango vizuri sana, Simba Mo Arena ulioko kule Bunju B nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam na mengine mbali mbali. Kwa hiyo hili ndio ambalo iliweza kuibuka kwa maana kwamba kiasi cha mshahara hakiendani na aina ya matokeo, kwa hiyo lazima reaction iweze kuonyeshwa, lakini watu walichokuwa nakipinga reaction ingewezekana, lakini sio aina ya reaction ambayo aliweza kuionyesha Mohamed Dewji, ambaye baadaye alikuja kurekebisha mambo na kuyaweka bayana na kurejesha ule uwiano sasa ambao ulikuwa tuseme kama umepotea na haukuwepo. Ndivyo tunaweza tukasema, kwa maana kwamba ilileta hisia kali, lakini pia maumivu kwa mashabiki kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mohamed Dewji mwenyewe ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka picha wakionekana akiwa watatu, lakini mmoja wapo akiwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda almaarufu kama Baba Kegan, ambaye ameandika, ninayo furaha sana kumkaribisha mkuu wa mkoa wetu mnyama mwenzangu Paul Makonda kwenye bodi ya wakurugenzi Simba akiwa kama mshauri mkuu, senior advisor. Karibu kaka, pamoja tuijenge Simba bora zaidi. Akiandika hongera kwa uteuzi, ikionekana hili ama uteuzi huu umefanyika kwa kuzingatia maoni, lakini pia kura za wadau kwenye bodi na mengine mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu halali ambaye atakuwa ni mshauri mkuu wa bodi nzima ya wakurugenzi ndani ya klabu ya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado, huu ni wasaa wako kuweza kuhakikisha kwamba unafanya hivyo kama hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, nikwambia salute sana, niseme shukran pia kwa wewe ambaye umeendelea kuijenga familia hii kubwa ya Dream Online TV katika kuhakikisha kwamba unazipokea taarifa hizi zote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Niliyekuletea mchanganuo huu mzima, mimi naitwa Kevin Novati. Unaweza ukaniachia maoni yako binafsi, ama kama una maoni binafsi pia unaweza ukanitumia ama ukanitafuta kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukaniDM alafu ukaniandikia. Baada ya hapo tukayajenga alafu tukaona inakaje. Lakini kama una maoni yako kuhusiana na taarifa hii, ruksa kuweza kuiandika maoni yako hapa, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya mara kwa mara kwa baadhi ya wengine ambao wameendelea kutufuatilia, walau hata kuwatambua tu kwa majina yao, basi imekuwa ni faraja kubwa sana kwao, na naamini ni furaha pia kwa maana kwamba ni miongoni mwa familia kubwa ambayo imejengwa na ikajengeka kwa miaka nenda rudi. Huyu anaitwa Emmanuel Boniface anasema binafsi nimefurahi sana kuweza kuliona hili linafanikiwa. Anaitwa Idris Makelele, shukrani sana pia Bwana Idris Rafael Alfayo, lakini pia Baraka Silvester ni miongoni mwa wadau wetu wa karibu sana ambaye anaendelea kuacha maoni yake na wengine mbalimbali kuhusiana na yale ambayo ameendelea kuchukua nafasi. Pia anaitwa Blue Abdul Karim Aman, huyu anaitwa Pascal Pemba Moto, lakini mwingine anaitwa Samson Molel, Franki Kapele, lakini pia mwingine anaitwa Josephat Siasi, lakini pia Robin Mguvi, lakini pia Pedon Sanga pamoja na Stella John. Wako wengi kweli kweli, lakini kwa uchache wake huo unaweza ukaunganika pia ukawa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inaendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kupata taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kukufikia kwa hisani kubwa ya familia ya Dream Online TV ambayo imeunganika kwa pamoja ikitengeneza muunganiko huu wa maana zaidi. Baadaye tena kwenye taarifa nyingine ninayo taarifa pia kuhusiana na maandalizi ya mwisho mwisho ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa Alliance hiyo kesho. Maandalizi yameonekana, Simba wamefanya mazoezi mengi, lakini ikiwa ni pamoja pia na kukaa kwenye barafu. Nimeona kwa mara ya kwanza hii Simba akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala amekaa kwenye barafu zile kama wenzetu huko nje, kwa maana kwamba kuondoa uchovu. Baada hapo nadhani nitaelekea kwenye mchezo, lakini pia kumbukwe Mwanza kwa kipindi hichi kuna joto kweli kweli, kwa hiyo nadhani ni katika kuepusha mazingira mengi kwenye barafu, na ni picha ambazo ni za kutisha kweli kweli, barafu zile sio mchezo. Kwa taarifa hiyo pia nitakuletea kuhusiana na mazoezi walioweza kuyafanya hapa.